Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kukuletea update mbalimbali za msiba wa mzee wetu mpendwa, mwigizaji wetu maarufu sana King Majuto. Na hapa nipo Kiruku ni kijijini kwake, eneo ambalo alilitenga kama atakuja kupumzika huku baada ya kazi zake kustaafu, kama mwenyewe alivyokuwa anazungumza katika interview mbalimbali. Na nimefika huku ni takriban kama kilomita 15 kutoka pale Donge nyumbani kwake, na huku ndo atakuja kuzikwa. Kama unavyoona kaburi ndo linaandaliwa, na kaburi ndo linaandaliwa hapo, na umeona wananchi wengi wa huku hapo huku wamejitokeza kwa wingi kuja kumzika mzee wao mpendwa. Ndo hivyo tena, sikia awali pia baada ya mwili uko nyumbani pale Donge Tanga, baada ya pale utaswaliwa, lakini utapelekwa katika msikiti wa Ijumaa pale pale Tanga mjini, utaswaliwa pale. Baada ya ibada ya Ijumaa utaswaliwa pale. Baada ya hapo utaletwa huku kwa ajili ya mazishi. Lakini mpaka sasa hivi ratiba zilizokuwepo, unasikia kwamba kuna viongozi wa heshima wa serikali watakuwepo pale, ambazo kwa taarifa za awali tumesikia mzee wetu mpendwa, rais wetu mstaafu JK Kikwete atakuwepo, atahudhuria mazishi hayo. Lakini pia kikubwa zaidi ni jinsi Watanzania walivyojitokeza kwa wingi katika hili tukio na namna walivyo, kama unavyoona kaburi ndo bado linaendelea kuchimbwa. Unaona mzee wetu mpendwa Majuto atalazwa hapa,
Huko hakujachimbwa bado mwalimu. Baba omba Khadija, baba mimi sielewi omba Khadija wewe.
na hizi huku ni nyumba yake na pamoja na madra. Hizi ni nyumba za marehemu mzee Majuto. Huku ni shambani kwake kama nilivyokuelekeza, na hizi ni nyumba ambazo aliandaa kwa makazi yake kama unavyoona. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Unaona kule ni msikiti ambao aliujenga marehemu mzee Majuto kwa ajili ya wakazi wa hapa wapate kupata ibada, watimize nguzo ya Uislamu. Na hizi ni nyumba ambazo aliziandaa kuja kupumzika huku baada ya kazi zake za filamu. Lakini Mwenyezi Mungu ndo hivyo, yeye ndo mweza na ambaye anapanga kila kitu. Unaweza ukapanga lako, lakini Mwenyezi Mungu akiamua anaamua. Kwa hiyo ametenda vile anachostahili, na kama unavyoona haya ndo makazi, shona kaburi kule, na kinachoendelea huku ni kule ibada imalizike, na baada hapo mwili utaletwa huku kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kaa na Bongo5 kwa ajili ya update zote. Tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili yako kama nilivyokuambia. Baada ya hapa tutazungumza na wadau mbalimbali, na kwa mengi zaidi hebu tembelea YouTube ya Bongo5, Instagram yetu, kuna mengi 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 tumeeleka kule, wadau wengi wamezungumza kuhusu msiba huu. Asanteni sana.